Matumaini yangu mzima wa afya, mtazamaji wa SauTV, karibu katika kipindi cha Kioo cha Mwanamke, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kuangazia mafanikio yote yaliyofanywa na mwanamke katika jamii. Kwa siku ya leo ninayekuongozea kipindi hiki, jina langu ni Mariam Fakii, nikiwa na mada mezani ni kwa namna gani shughuli ya upambaji inavyobadilisha maisha ya wanawake jijini Mwanza, na nitakuwa naye Mary Fadhili, miongoni mwa wanawake ambao wanaendesha maisha yao kupitia shughuli hiyo ya upambaji. Nikusihi uendelee kusalia nasi kuanzia mwanzo hadi tamati. Mary, mambo vipi?
Poa za wewe?
Salama, pole na hongera kwa majukumu.
Asante, karibu.
Asante. Ulianza lini shughuli ya upambaji na nini hasa kilikuvutia wewe kujishughulisha na kazi hii?
Of course shughuli ya upambaji nimeanza kwa muda mrefu 2023, na kilichonivutia zaidi ni mazingira yaliyokuwa yananizunguka, familia, karibu asilimia kubwa wengi wanajihusisha na masuala ya upambaji.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba umerithi.
Nimerithi. Lakini pia ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda nadhani kuanzia zamani.
Aha. Aha. Na je, shughuli hii ya upambaji imebadilishaje maisha yako hasa?
Shughuli hii imebadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wanawake wengi nikiangalia jamii nyingi zinazotuzunguka wanaogopa kuanza wao kama wao.
Ndio.
Lakini napenda tu kuwashauri wanawake, ukianza kitu chako mwenyewe unaweza kusimama mwenyewe na kufanya mambo makubwa zaidi na jamii ikakuamini zaidi.
Aha. Kwa hiyo kwa upande wako sasa imebadilishaje maisha yako?
Upande wangu saizi naweza nikaamua kufanya kitu chochote ambacho nataka mimi kwa wakati ambao nataka mimi na nikafanya, kwa sababu pesa nayoipata mimi nachoamini kwamba haipangiwi na mtu yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo napanga mimi nifanye nini kwa wakati gani, ninunue nini, nahitaji nini. Tofauti na pesa ya kuomba kwa mtu, ina mipaka na unaweza ukaisotea, lakini kwa ofisi hii au kwa biashara hii imenipa manufaa makubwa sana sana, na muda mwingine na support pia familia yangu kupitia biashara hii, na support huduma za watu wengine kupitia biashara hii, na support vijana na watu wengine kupitia biashara hii.
Ndio. Aha. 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 Hapo umegusia vijana. Je, umeshawahi kufundisha watu ama kuajiri watu kupitia kazi yako hii?
Ndiyo, nimeshaajiri watu zaidi ya watatu, lakini pia nimeshafundisha watu wengi sana. Wengine wako mikoani, wengine hapa hapa Mwanza. Kwa hiyo nimefundisha watu wengi, kwa hiyo najivunia fani hii kwa sababu mimi nachoamini ukiwa na kitu penda kushare na wengine, kwa sababu majira na nyakati yanapita. Wewe unaweza ukafanya kwa sasa hivi, lakini kuna vizazi nyuma yetu vinatokea. Kwa hiyo unavyofundisha unazaa vizazi vingi ambavyo vitakurithi kwenye fani kama mimi nilivyofundishwa.
Aha. Na siku zote kwenye safari kuna milima na mabonde. Sasa kwa upande wako sasa safari yako inakumbana na changamoto gani tangu ulivyotamani kuanza mpaka umeanza mpaka sasa unavyoendelea na shughuli yako hii ya upambaji?
Okay. Changamoto ni nyingi, ni nyingi sana, hasa kwa mfanyabiashara yoyote, ukiachana na upambaji. Kwenye biashara kuna wakati wa kushuka na kuna wakati wa kupanda. Kuna wakati unaweza ukakaa hata yani wiki mbili hujafanya kazi, hujapata hela yoyote, na kuna wakati ukifanya kazi ni kwa siku moja, lakini ikarecover zile siku zote ambazo kufanya kazi.
Ambazo hukufanya kazi.
Kwa hiyo cha kusema ni kwamba unapoanzisha biashara yoyote, ukiachana hata na hii, kitu ambacho anatakiwa mtu ujifunze ni kutokata tamaa. Kwa kila kitu kinahitaji uvumilivu na utulivu wa akili.
Na pale ulipotaka kuanza changamoto kubwa ilikuwa ni ipi?
Wakati nimetaka kuanza bwana, hii changamoto kikubwa ilikuwa ni mtaji, mtaji wa ofisi. Nakumbuka wakati naanza, kuna mtu mmoja alinisapoti kodi, rafiki yangu. Kwanza nilikuwa nimeajiriwa before kujiajiri. Yule bosi akafanya mambo mengi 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 sana. Ikafikia time nikasema sasa huu ndio wakati wa kujiajiri. Ndio nina wazo la kujiajiri, lakini sina vyanzo, sina pesa.
Ndio.
Na kazi ya urembo inataka hela.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema mwanzo ni mgumu, lakini itabidi nianze. Kwa hiyo nakumbuka nilianza na draa moja na kiti kimoja na ndoo moja na jaba moja. Lakini leo namshukuru Mungu nilipofika sio pale ambapo nilianza.
Ndio.
Lakini nimefika hapa kwa sababu tu ya kuheshimu pia pesa.
Kila pesa iliyokuwa inaingia nilikuwa naiheshimu na kuweka akiba, ndio nimefika hapa. Lakini mwanzo ni mgumu, mgumu sana.
Ndio. Aha, kwa usipokuwa na moyo mwanzoni unaweza
Unaweza ukakata tamaa na ukaacha, yani tena ukaacha kabisa, kwa sababu kuna kipindi hata mimi kuna wakati nilipitia, nili struggle sana, nikaona nikatamani kukata tamaa, kwa sababu nikiangalia ofisi ambayo nilikuwa nimeajiriwa mimi ilikuwa ofisi nzuri kubwa classic
Saluni kama hii
saluni. Hasa nikawa nawaza mimi ninavyoanza hao wateja wanakuja hata kama nitatoka nao hapa watakuja watanifuata, wakikuta mazingira watakubali kweli kupewa huduma?
Mtawatolea wapi? Na washazoea mambo ambayo ni
Yes. Lakini nikasema kikubwa ni huduma nzuri na customer care kwa wateja. Kwa hiyo sometimes pia wateja hawafati ofisi nzuri, ukubwa wa ofisi, wanafata huduma nzuri.
Wanapata huduma nzuri. Aha. Na kwa sasa kuna maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa upande wako unatumiaje sasa teknolojia hususan katika upande wa mitandao ya kijamii ili kuweza kuikuza biashara yako?
Upande wa kijamii mimi nimefanikiwa kufungua akaunti TikTok inayotumika kwa jina la Cute Ladies. Kule na posti biashara ninazofanya, nikisuka mteja, nikifanya makeup. Kwa hiyo ukitaka kunipata, ingia tu Cute Ladies TikTok, unanipata, utaona kazi zangu pale, na nimeandika location napatikana wapi, mtaa gani, na namba yangu ya simu iko hapo.
Aha.
Kwa hiyo ninapatikana TikTok.
Aha, kwa hiyo unaitumia vizuri mitandao ya kijamii kukuza biashara.
Yes.
Je, unafikiri sekta ya urembo inawezaje kuondoa changamoto ya ajira hususan kwa wanawake?
Sekta ya urembo kwa mimi ninavyodhani na kufikiria inaweza kuondoa changamoto kwa wanawake kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kuna msemo wanapenda kusema watu kwamba wanawake ni wengi, na obviously wanawake ni warembo na wanawake wanahitaji urembo. Kwa hiyo biashara ya urembo inalipa, kwa sababu huwezi ukaniambia hapa Mwanza inaweza ikahudumia watu labda saluni moja au saluni mbili au saluni tatu, watu ni wengi.
Ndio.
Kwa hiyo watu wajitoe, wasome, wajifunze hii fani inalipa, na watu ni wengi wa kuwahudumia, wako wengi.
Na ni kwa namna gani serikali au watu binafsi wanawasapoti nyinyi watu ambao mnajihusisha na masuala ya upambaji na urembo kwa ujumla?
Kwa upande wa serikali siwezi nikazungumzia sana huko, japokuwa kuna mikopo nasikia ipo ya kuinua wafanyabiashara wadogo wadogo kama sisi, lakini sijadili sana na vitu hivyo kwa sababu sipendelei mambo ya mikopo.
Ya mikopo. Kwa hiyo haujawahi kuchukua mkopo wowote?
Sijawahi na sidhani kama nitawahi, siwezi.
Aha. Kwa nini hasa? Nadhani kuna sababu ambayo ipo nyuma ya pazia mpaka hautamani kuchukua mkopo.
Sababu zipo nyingi, labda nikupe tu sababu moja. Cha kwanza, kwa mfano kama ofisi yangu hii nimekwambia safari niliyoanza nayo mpaka hapa nilipofika haikuwa rahisi.
Kabisa.
Imagine leo nikachukue mkopo afu nishindwe kulipa nifilisiwe, nitakuwa wapi?
Itakuwa inakatisha tamaa zaidi, si ndio?
Kwa hiyo mimi naamini katika mwanzo mdogo. Mwanzo mdogo ndio unasababisha upate kitu kikubwa. Japokuwa wapo watu wanaokopa na inawasaidia kama wanaweza kustahimili hivyo vitu na kulipa na nini, lakini
Kwa upande wako si muumini wa?
hapana.
Aha. Sasa kwa upande wa familia yako, ulipoambia jamani, nataka nianzishe ofisi yangu mwenyewe ya saluni na mimi nitafute chochote kitu, walikuchukuliaje ama walikuungaje mkono?
Kwa upande wa familia yangu, kwanza napenda kuwashukuru sana, kwa sababu ni watu ambao wamesimama na mimi sana ambavyo sikutegemea, na wamekuwa wakinisupport sana, hususan mama yangu, kuna brother yangu, kuna mume wangu, wamenisupport sana sana. Kwa hiyo haikuwa kazi ngumu sana kuwaendea.
Aha.
Nilipowaambia walikubali, kwa sababu walikuwa wanajua kitu ninachopenda, na hata nilipohitaji msaada wao walifanya kwa kadri walivyoweza. Kwa hiyo familia yangu imenisupport na imekuwa mstari wa mbele sana kunisupport kwenye hii kazi.
Aha. Ukilinganisha maisha yako ya kabla ya wewe kuanza shughuli hii na baada ulipoanza, yametofautikaje?
Kiukweli nipende kwanza kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nipo sasa hivi. Mwanzo sikuwa hivi. Cha kwanza nimetengeneza cycle ya watu wengi, Nimejuana na watu wengi kupitia kazi hii, lakini pia imebadilisha maisha yangu. Sikuwa hivi nilivyo.
Ndio.
Kwa ungebahatika kuniona nyuma kidogo na sasa hivi
ni watu wawili tofauti.
Yes. Kwa hiyo nimebadilika na imebadilisha maisha yangu kiakili, kimtazamo na kila kitu. Na kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kukua hata kiakili, najua sasa hivi natakiwa kufanya nini, nini sitakiwa kufanya. Kwa hiyo kimtazamo, kihisia, kila kitu nimebadilika sehemu kubwa sana.
Hongera sana.
Asante.
Tukimalizia tu, ni ushauri gani sasa ungependa kuwapa wanawake ama na wasichana ambao wanatamani kuanza shughuli ya upambaji lakini wanakuwa wanaogopa?
Ushauri wa kuwapa, wasiogope maisha, wasiogope kuanza, wasiogope kufanya kitu ambacho wanasikia ndani yao kufanya. Hasa fani hii ya urembo ni fani ambayo inalipa. Tenga muda wako, jifunze. Sasa hivi kuna masomo mengi hata huko mtandaoni, YouTube, Facebook, TikTok wanafundisha. Pateni muda vijana, kaeni mjifunze. Ukiona kama huelewi, kuna saluni zipo hapa Kioo sasa hivi pia inatoa huduma ya kufundisha, karibuni sana. Kuna madarasa mengi yanayofundisha urembo, kwa hiyo msiogope. Mimi naamini katika kutokuogopa. Yes. Ndio maana leo nimefika hapa kwa sababu sikuwa na roho ya uoga ndani yangu. Kwa hiyo niwaambie tu wadada, wanawake, watoto wa kike wakubali kuanza na wasiogope. Changamoto zipo, lakini zisikufanye ukashindwa kufanya kitu ambacho kiko ndani yako unatamani kufanya. Yes.
Basi mimi nikushukuru sana, nikutakie pia majukumu mema.
Sawa, asante, nashukuru na karibuni sana sana sana.
Asante sana.
Karibu.
Na mtazamaji wa SauTV, kufikia hapo sina la ziada kwa siku ya leo ndani ya Kioo cha Mwanamke. Nikukumbushe tu ulikuwa nami Mariam Fakini ikiwa na mada mezani ni kwa namna gani shughuli ya upambaji inabadilisha maisha ya wanawake hususan jijini Mwanza, ambapo nilikuwa naye Mary Fadhili, miongoni mwa wanawake ambao wanaendesha maisha yao kupitia shughuli ya upambaji. Nikushukuru tu kwa kuendelea kuichagua SauTV. Kwa heri kwa sasa hadi wakati mwingine. Na siku zote tunasema hivi, kioo cha mwanamke jitazame, tunaangazia mafanikio ya mwanamke katika jamii zetu. Bye.